Wananitambua kwa Mtanzania wani, wengine wanapenda kuniita mtoto wa mama sababu ishaonekana na msapoti Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Ni hivyo yani.
E bwana, sawa. Labda leo kuna ujumbe wako wa tofauti sana. Nimezoea kukuona ukiwa unatembea na bango la Mama Samia, picha yake pale, lakini leo nimekuona uko na bango hili ambalo limeweza kuandika. Umeliandikaje hili bango?
Ya bango limeandikwa pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama toka mwaka 1961 mpaka ni 2022.
Sasa unawapongeza nini yani?
Ya nawapongeza kwa maana kwamba kutoka tumepata uhuru hadi hapa ambayo tunazungumza ni 2022, wamefanya kazi kubwa sana ambapo wao wanahitaji tuwapongeze.
Sawa, labda umeweza kuwasiliana na mtu yoyote wa serikalini au polisi yoyote au vyombo vya habari vyovyote kwamba ujumbe nilioweza kutoa hapa itakuwa ni namna moja ya sapota, lakini pia watakayeweza kukutazama na kuweza kujua kwamba ujumbe unawakilisha kitu fulani. Labda wewe sasa hivi labda serikali ingeweza kukuuliza swali lolote, ungeweza kujibu vipi au ungeweza kuambiaje?
Ya mimi nitawajibu tu kwamba kila ninachokiandika kinatoka kichwani kwangu na hayo ni maono ambayo sometimes Mungu kanibariki. Kwa hata hili lenye wazo la kusema pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kazi iendelee. Kwa hili nalo ni wazo tu ambalo Mungu tu amenipa. Kwa mimi nitachowaambia tu kwamba mimi naandika maono ambayo Mungu ananionyesha.
Sawa, tangu 2021 tumekuona ukiifanya hii kazi na mpaka sasa 2022 na ukiendelea na hii kazi. Hii kazi au huenda serikali imeweza kukupa chochote cha namna fulani ya kukusogeza au ni kwa juhudi zako tu kwa ajili ya kuweza kuwafikishia watu ujumbe wa Tanzania na wakaelewa ya kwamba nini unachoweza kukifanya?
Ya hii ni kwa juhudi zangu, serikali bado haijanisapoti kwa kitu chochote. Kuniona wananiona, ila nao wao unajua wako busy, wana majukumu mengi. Kwa ya
Sawa, kwa sasa ungetaka wakufanyie, sasa unaonekana live, sawa, ukiwa nami Vincent Y Mtwe katika mahali hapa. Je, kesho na kesho kutwa wewe ungependa wakufanyie nini kwa hao wanayekutazama wa Tanzania?